Hii ngoma hii inaitwa ngoma. Hata kile moja si ngoma? Ngoma mchanganyiko tuseme. Sisi tunataka ngoma mchanganyiko, wewe unaleta dirisha. Unaona tofauti iliyopo hapo? Tumesahau aliyeleta dirisha ameleta sadaka. Na sadaka moyo wake umemwambia weka dirisha. Unaona hiyo? Inawezekana mtu akaleta mti, nimemwona mwembe pale, mti wa embe pale, akapanda pale, tukasema sisi tunahitaji miti ambao yeye analeta nani anataka matunda hapa kanisani, sio? Ni kile ambacho ni sadaka yake, na sadaka inaelekezwa na moyo ambaye Mungu amezungumza naye, amesema sadaka ni hii, sio hii. Kwa sababu hiyo sadaka hailazimishwi. Sadaka ni maongezi ya Roho Mtakatifu na mtu, na mtu katika moyo wa shukurani na kwa furaha na kwa upendo wa dhati anapeleka kile ambacho amebarikiwa kwa neema ya Mungu, anaenda kuweka katika eneo la Mungu, na Mungu anafurahishwa na sadaka ya namna hiyo.
Amen.
Wakati mwingine tunaona kama hatujafanya. Yoyote uliyeweka jambo kwa ajili ya Mungu umejitambulisha mbinguni. Umejitambulisha mbinguni. Kwa sababu walisema kazi mojawapo ya sadaka ni kukutambulisha mbinguni.
Amina.
Na kama umefanya, jina lako lipo. Sio wewe ila sadaka. Sio wewe ila sadaka, kwa sababu anasema sadaka ndiye inayekaa mahali wewe ulipo. Na katika Injili wamesema ilipo hazina yako, ilipo hazina yako ndipo na wewe